Karibu sana katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Mariki Hamza anayepatikana kwa simu nambari 0715 021684, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0712 5051 63. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 9, tuliweza kuishia pale ambapo baada ya mjomba kurudi wakaanza kugombana na shangazi kisa mimi kuja kuishi pale, na maamuzi ya mwisho yalifikiwa kwamba niweze kurudishwa nikaishi na bibi yangu kijijini. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 10. Asubuhi na mapema nilipelekwa Ubungo na shangazi. Nilipofika Ubungo nikapatiwa tiketi nikapanda basi la Najims la kwenda Bumbuli. Ilikuwa safari tayari ya kwenda Bumbuli kwa bibi. Shangazi akanipatia 5,000 kama balance ya mfukoni, na nikiwa ndani ya siti nilianza kuwaza mengi. Nilianza kuwaza sana. Nikiwa ndani ya gari ile nikaanza kuwaza mengi. Kwa nini mimi napitia maisha kama haya? Kwa nini kila mtu naishi naye ananiona mimi kama mzigo? Kwa nini? Kwa nini kila naishi naye ananiona kama mzigo? Kwani mimi nakula kilo ngapi hadi nanyanyaswa? Baba na mama mngekuwepo, mimi sidhani kabisa kama ningekuwa naishi maisha kama haya kuhamahama. Sidhani kabisa ningekuwa naishi maisha kama haya kuhamahama kama wanyama pori. Nimemkosea nini Mungu mimi? Nimemkosea nini? Tatizo ni wazazi wangu kufariki au tatizo ni nini? Nilikuwa nawaza mengi sana. Nilikuwa nawaza mengi. Nilikuwa nawaza sana mingi wakati niko ndani ya siti kwenye gari. Nilitokwa na machozi pale kwenye siti mpaka baba mmoja nilikuwa nimekaa naye pale akaanza kuniuliza. Akaanza kuniuliza pale yule baba. Nilikuwa nalia mle kwenye gari mpaka baba mmoja nilikuwa nimekaa naye akaanza kuniuliza, kijana una matatizo gani? Mbona unalia huku unaonekana kwamba una raha kabisa? Hapana baba, nimekumbuka tu wazazi wako. Wazazi wako kwani wako wapi? Ni story ndefu sana baba. Wazazi wangu walizama na meli, kama unakumbuka mwaka juzi ile meli ya MV Spice Islander ilikuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar, iliyozama kwenye mkondo wa Nungwi. Ndio nakumbuka sana ajali ile. Walikuwa wanasafiri kutoka Dar, yalikuwa familia yangu wote, mama, dada, kaka, lakini pia mdogo wangu. Walizama wote huku hata mmoja asionekane kabisa. Walizama wote na ile meli. Kwenye familia yetu nimebaki mwenyewe tu mimi kama unavyoniona. Baada ya familia yangu wote kupotea, ndipo wanandugu wakaamua mimi nikae kwa babangu mdogo aishie Buza. Kule nilikaa kama miezi 8 hivi, na ndipo manyanyaso yakaanza kuanza. Mara nipigwe bila sababu, mara ninyimwe chakula, mara nisingiziwe nimeiba pesa. Yaani mateso yalipozidi ndipo nikaamua kuondoka nikaenda kuishi kwa shangazi yangu. Lakini nako kule nilipata matatizo kama niliyokuwa nayapata nilipokuwa Buza kwa babangu mdogo, na ndipo nimeamua tu kurudi kijijini nikaishi na bibi yangu. Na ndio unaniona nimeamua kurudi kijijini kwa bibi yangu nikaishi naye. Nikiwa namueleza mkasa ule, yule baba alikuwa anatokwa tu na machozi, alikuwa analia tu naye. Yule baba naye alikuwa analia tu. Pole sana mwanangu, hakika umepitia mitihani mikubwa sana. Cha muhimu shukuru tu Mungu kwa sababu sisi sote njia yetu ni moja. Kinachoniliza ni kwamba baba yangu alikuwa na uwezo, japo sio sana, lakini alikuwa na magari mawili aina ya Costa za daladala Temeke na Makumbusho, na pia alikuwa na gari ndogo ya kutembelea aina ya Noah Modern. Alikuwa na nyumba, alikuwa na pesa benki, lakini wanandugu wote wamegawana vitu vyote, na baada ya kuuza hizo mali zote za wazazi wangu, hata kunipa kitu chochote hawajanipa. Hawajanipa kabisa hata kitu chochote zaidi tu ya kunichukua na kwenda kuishi nao. Na mwisho wa siku wameninyanyasa. Mimi ndio wa kunyanyaswa kweli hivi jamani. Mimi ndio wa kunyanyaswa. Mali zote wamegawana, lakini mwisho wameamua kunifukuza kabisa. Pole sana kijana, lakini usilie. Nishapoa baba. Kwa hiyo sasa hivi unaenda wapi? Naenda Bumbuli, kijiji kinaitwa Tamota. Kwa hiyo wewe ni Msambaa? Ndio.
Japo Kisambaa sikijui vizuri, lakini mtu akizungumza Kisambaa anaweza kumuelewa vizuri. Niliendelea kuzungumza na yule baba kwenye siti. Gari lilipofika Soni stendi ndipo yule baba kashuka, lakini kabla hajashuka kwenye gari akanipa shilingi 10,000. Niliweza kumshukuru sana yule baba. Niliweza kumshukuru sana yule baba kwa msaada wake. Niliweza kumshukuru sana. Kijana, mimi nashuka hapa naelekea kijiji cha Magila. Nikutakia safari njema. Asante sana baba. Na pia nashukuru sana kwa msaada wako ulionipa. Asante sana. Na usijali kijana. Nilipofika Bumbuli stendi nilipanda daladala za kuelekea Tamota. Nilipofika Tamota katika kijiji chetu niliweza kumkuta bibi yangu Tabea. Niliweza kumkuta bibi yangu Tabea. Siwezi kabea. Paulo, ndio wewe mjukuu wangu, hauna kufananisha. Ya, ndio mimi bibi. Jamani, po karibu sana mjukuu wangu. Pole sana na safari. Asante sana bibi, nimepoa. Na hujapotea njia kweli ulipokuja kuja? Hapana bibi, siwezi kabisa kupotea. Japokuwa sijakaa sana humo kijijini, lakini siwezi kabisa kupotea. Ndio jambo lakini mjukuu wangu. Mimi si jambo bibi, si jambo kabisa. Nimefurahi sana kukuona mjukuu wangu kwa sababu nilikuwa na shauku sana ya kukuona. Usijali bibi, ndio nimekuja tu kwa wote kijijini. Mjukuu wangu, niliumia sana baada ya kupata taarifa ile ya kuzama kwa meli na kisha wote wakafa. Nilidondoka hadi nikavunjika miguu kama unavyoniona hapa natembea kwa kuchechemea. Kwa hivyo mjukuu wangu, tutakaa siku ngapi? Maana nina shauku sana kukaa na wewe nikuone mjukuu wangu. Bibi, mimi nimekuja kabisa kukaa na wewe huku kijijini. Sitaweza kurudi tena mjini. Niliweza kuzungumza vile. Niliweza kumwambia bibi vile kwamba nimekuwa naye pale kijijini, sitaweza kurudi tena mjini. Kwani mjukuu wangu ukisema kwamba utarudi mjini, kwani shule ushamaliza? Bibi, sijamaliza kusoma. Matatizo ndiyo yamenitoa Dar es Salaam na kuja kuishi huku kijijini. Matatizo gani hayo mjukuu wangu? Matatizo gani? Nitakuambia bibi, nitakuambia kwa sababu ni story ndefu sana, na kwa kuwa niko nawe sasa hivi nitakuambia tu bibi. Sawa mjukuu wangu. Kwa kuwa bibi yangu Tabea alikuwa anaishi mwenyewe, kazi ndogo ndogo za pale nyumbani kama vile kuteka maji na kwenda kutafuta kuni nilikuwa namsaidia, na hakika bibi yangu alikuwa ananipenda sana. Alikuwa ananipenda sana bibi. Alikuwa ananipenda sana bibi yangu. Nilianza kuzoea maisha pale kijijini kwa sababu nilikuwa naenda shambani na bibi. Nilianza kuzoea maisha yangu mapya kule kijijini. Mjukuu wangu alisema kwamba kuna jambo utakuja kuniambia na ndio limekufanya utoke mjini kuja huku kijijini. Tatizo ni nini mjukuu wangu? Aliweza kuuliza bibi. Niliweza kuniuliza vile bibi. Ah bibi, kumbe hujasahau tu. Ndio mjukuu wangu, siwezi kusahau. Sawa. Ukweli ni kwamba baada ya kutokea yale maafa, shangazi na baba yangu mdogo waligawana mali zote za wazazi wangu. Waligawana mali zote za baba, na ndipo nikachukuliwa uhamisho nikawa naishi kwa baba yangu mdogo Moses ambaye alinichukulia uhamisho nikawa nasoma Dar es Salaam. Matokeo yakawa mazuri kabisa kidato cha pili, kwa sababu matatizo yalinikuta kipindi kigumu sana, na ndipo ikapelekea pia mimi kufeli mtihani. Na baada ya kufeli mtihani nikawa nanyanyaswa sana pale kwa mama mdogo na baba mdogo, kwa sababu walikuwa wamenipa kazi ya kwenda kuuza maji ya mifuko na zunguka nayo siku nzima. Nilikuwa na kazi ya kuuza maji siku nzima juani, nikirudi jioni chakula hakuna, unakula tu chakula cha usiku. Mwisho akanifukuza, na ndipo nikaamua niende kuishi kwa shangazi Margaret. Nikaamua kwenda kuishi kwa shangazi Margaret, lakini kule nako mambo yakuwa mazuri kabisa, na nikaondoka, na ndio nimekuja kuishi huku kijijini. Mjukuu wangu, pole sana. Pole sana mjukuu wangu. Tutaishi wote huko kijijini. Tutakula chochote tutakachokuwa tunapata. Hivi Moses na Margaret kweli wanakunyanyasa wewe? Kweli? Yaani kweli ni wakukunyanyasa wewe hadi kufikia hatua ya kukutesa? Labda wasije kabisa huku kwangu, wakae huko huko mjini. Niliweza kuzoea maisha ya kijijini kwa sababu nilikuwa naenda shambani na bibi, na nilikuwa namsaidia kazi ndogo ndogo za nyumbani kama vile kuteka maji na kufua nguo na kisha kutafuta kuni. Vyote nilikuwa namsaidia. Nilikuwa namsaidia kazi zile zote bibi. Nilikuwa na furaha sana kuishi maisha ya kijijini tofauti na yale niliyokuwa nikiishi nikiwa kule Buza kwa Lulenge kwa baba mdogo na yale niliyokuwa naishi Mwandege kwa shangazi. Nilikuwa nafurahia sana maisha ya kijijini.
Nilikuwa nafurahia sana maisha yale, na baada ya miaka 3 kupita nilikuwa naishi kule kijijini Bumbuli Tamota. Bibi yangu Tabea aliweza kuugua sana na hatimaye akafariki. Alifariki bibi yangu. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nani wa Kunifuta Machozi. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 11 ndani ya Nani wa Kunifuta Machozi.